Presida aliponea, Mungu wangu. Presida anameza dawa, presida ameze dawa za moyo na angemezeshwa dawa zingine pia, Mungu wangu. Presida aliponea. Presida wetu aliponea, Mungu wangu. Ameze dawa za moyo na zingine, karibu muongezee zingine. Ushindwe na utapakae. Wewe Big Daddy. Ona vile umefanya Okaro anakaa. Umefanya mpaka Okaro anakaa kama nini? Iko wapi hiyo screenshot? Iko wapi hiyo screenshot ya Okaro nilitumiwa? Okaro anakaa ni kama amekuwa Zinjanthropus. Where is that screenshot ya Okaro? Mungu wangu, hauna heshima wewe Big Daddy. Umefanya Okaro amekunjana, amekunjana. Kwa nini hukumwambia? Wewe Big Daddy, na hiyo mdomo yako unakuja kujifanya hapa ukilialia. Unalia nini? Unalia nini sahi? Why are you crying? When you have been busy dragging people's name, you thought your time itafika. Ukitutukana, ukiniita ati nafanya nini? Au unajua siku yako itafika? Sasa tumeambiwa zako zote. Yeah. Leo ni siku ya furaha tena kubwa zaidi. Leo ni siku ya furaha tena kubwa zaidi isiyo na kifani. Leo ni furaha isiyo na kifani. Halo halo. Acha usutwe sutwe, hujakoma wewe kidudu mtu. Halo halo. Leo ndo umejua familia yako iko kwa TikTok. Leo ndo umejua Big Daddy, leo ndo amejua a 16 year old is on TikTok. Na habari zitamfikia. Wewe ukikuja hapo uanze kusema mwingine ati wewe unajua pia mimi niko na familia. Hauko unajua niko na familia na wako hapa TikTok. Brother yangu wako hapa TikTok. My cousins are on TikTok. My mother is on. Hauko unajua. Za wengine unajua lakini zako ndo huwezi kujua. Za wengine wote Big Daddy anajua. Lakini zake awe ajui. Zake ndo that is where we draw the line. Hey! Waswahili wanasemanga hivi, mchambo ni mtamu mpaka ukufikie. Upo shoga wangu. Shoga wangu Big Daddy upo. Mchambo mtamu mpaka zamu yako. Upo shangazi. Halo halo. Mupo. Hae. Umefanya mpaka Okaro amekaa kama Zinjanthropus. Si uambie Okaro aanze kumeza pia zake shwali. Apige tizi mapema. Aanze kupiga tizi mapema jameni. Iko wapi hiyo screenshot nilitumiwa? Hata sijui nilipeleka wapi. Hebu acha niitafute. Hiyo screenshot ya Okaro nilitumiwa. Umefanya mpaka Okaro sura imekunjana, imekunjana. Mwambie aanze kupiga zoezi pia yeye. Mapema ndio. Twende nalo. Halo halo. Watu wamezoea sana hii TikTok. Nakwambia hii TikTok kuna mtu atakufa siku moja. Endeleeni kuanikana kabisa. Guys, kuna mtu one of these fine days we will lose someone. We will lose someone on a very serious note. Venye tunaelekea, nilikwambia TikTokers watadragishana, mtadragishana until we will lose someone. It is karma is a bitch. Na wewe ukidhani unadragisha mwenzako, yako inakuja. This is TikTok. Utakuja hapa upige kelele, upige kelele mpaka zamu yako ifike. Yeah. Until your turn inakuja, uanze kulia, uanze kusema niko na familia, uanze kusema oh, anga sijui nini, anga wapi screenshot ya Okaro? Na tafuta hiyo screenshot ya Okaro. Sijui nili screenshot. Aki Okaro amekunjana uso, Mungu wangu. Okaro amekunjana uso auka. Auka Okaro amechapa. Auka Okaro ukimwangalia hata huwezi mwangalia twice.
Unaona venye amekunjana huku uso. Amezeeka. Unajua mimi nilishangaa. Mimi niliona Okaro mwisho Disemba. Ghafla bin vu Okaro akatokea kwa live ya Big Daddy siku ingine. Nikamwangalia hivi. Ai. Naona anakaa ni kama nyama zimemwagika, ni kama cheekbones zimetokea, ni kama akai normal, akai normal. Ai, nikajiuliza Okaro ako sawa. Unajua anakaa ni kama, ai, ni kama ana undergo evolution. Ni kama ana undergo evolution or not. Unaelewa? Ni kama ana undergo evolution or not. Nikajiuliza kwani Okaro is she okay? Is Okaro okay? Hai, nikamwangalia amewekwa big screen. Amewekwa big screen. Hai, nikaona hapana. Usi ule Okaro alikuwa na flirt na Big Daddy 2023. Nikasema huyo si ule Okaro alikuwa ana flirt na Big Daddy. Okaro used to be beautiful. Okaro alikuwa under 18. Amezeekeshwa, amezeeka na dakika 2 aje. Yo, Big Daddy. Big Daddy, why? Big Daddy, why? Big Daddy, jameni. Mbona unafanya hivyo wanawake, Big Daddy? Big Daddy, funga hiyo zip yako. Funga hiyo zip yako wewe Big Daddy. Big Daddy, unataka kuangamiza wanawake. Oh, ukiwanyongesha. Sasa nikuulize Big Daddy, mpaka hata Nyako uko unamhurumia shwali. Hata Nyako uko unamhurumia. Nyako ako under medication za roho. Au muru, au unamhurumia hata shwali. Oh, yake nyanyarukia. Nyanyarukia si angeenda akiwoi. Na venye sina pesa ya kutravel mpaka Germany. Na venye sina, sikuwa kana sina sahi, na venye niko broke. Account yangu iliibiwa na Malayo. Ningefika aje Germany burial? Eh? Hebu wewe koma wewe Big Daddy. Koma wewe Big Daddy. Enough is enough. Niliwaambia you will keep on dragging people's name until your time comes. And the beauty is we will drag yours. We will drag yours too. Hata ufanye aje, ati oh, ati oh, vijana wadogo. Hata kwanza mama yangu mwenyewe ndo aliniletea video ya Big Daddy akisema ati nauza. Mama yangu mwenyewe, my own mother. I'm not even joking. Now that is amekuwa tani yake analia. Did you see me cry, Big Daddy? Now who is the strongest one? Big Daddy, who is the strongest one? Did you see me cry? I did not know. I did not know. My 16 years old. When he will meet this, when he will see this, they will really. Oh my God. Big Daddy is not the strongest man we know. Oh, Big Daddy. What a weak heart. Oh my God. Big Daddy, don't cry. Don't cry, Big Daddy. We are with you, Big Daddy. Oh my God. Sympathy seeker. Nyako didn't even cry. Oh, Nyako alilia lakini. Nyako alilia. Kuna asubuhi nilipatana na Nyako akilia, akiweka zile ngoma za Nigeria. Zile wimbo za Nigeria za Chibo. Chibo, Nyako alilia, Nyako la kulia alilia. Ya, Nyako cried. Nyako kuna asubuhi mimi nataka kwa live za Nyako. Kuna asubuhi nilimpata ameweka ngoma za Nigeria. Akilia, we Hebu ninyamaze. Nimesikia Nyako anakuja kuharibu pesa huku, kulipa DCI tupotee. We, nilikuwa kwa live ya Nyako asubuhi. Amesema anakuja kutupoteza one by one. Hebu ninyamaze, sitaki kupotea. Na mimi ni vajo. Na mimi ni vajo. Nasikia anakuja kumwaga pesa. Pesa ndio inaongea sasa, anakuja Kenya. Mpaka amenunua suitcase ingine, amebeba nguo za mwezi mzima. Amebeba nguo za mwezi mzima. Hebu ninyamaze, sitaki drama. Sitaki drama, but anyway, niliwaambia nguvu za kwenda kotini niko nayo. Niko na time ya kwenda kotini. Mborako tu mnitafutie lawyer mzuri. Mnitafutie tu lawyer mzuri. Hiyo haina shida. I have all the time. Time ya kwenda kotini niko nayo mingi. Mimi hata niko tu very idle. Niko na very idle. Mnitafutie tu kotini. Big Daddy from Orlando. Big Daddy. Nilikwambia achana na wanawake. Big Daddy. Nilikwambia achana na wanawake. Unakumbuka nikikwambia ukacheka cheka? Nilikwambia achana na wanawake. There is nobody who is as dangerous as a jealous woman. And Big Daddy, you have two inside your house. Utajua ujui. Big Daddy, there is no one who's as dangerous as a jealous woman, and you have two. Nakwambia, hautamaliza, hauta nini? Wewe endelea tu, endelea tu kabisa, endelea kabisa. To heri utoroke. Umewekwa na wanawake USA, umewekwa na wanawake USA, hauna mbele wala nyuma, you cannot survive on your own, na wewe ni malaya, si uende kwa Okaro. Kazi yako ni kutafuta wanawake wameolewa. Si kama wewe ni mwanaume, toka enda uishi kwako, ufanye malaya yako huko mbali. If you are a man, why are you staying with your baby mamas and your ex-wives, as you call them, the soon to be ex-wives? If you are a man, why don't you live and stay in your own apartment? Na ufanye malaya yako in peace. Big Daddy, you cannot be poor in the USA and huwezi kuwa unadependia at the same time ukuwe na umalaya. Like if you want luxury, leave that house, leave those two ladies alone. Uende ukae peke yako, ujue uko na baby mama na huyu ako na baby mama, huyu ni baby mama na huyu ni baby mama. Uende uishi na Okaro. Okaro, kama wewe ni mwanamke pia, divorce your white husband, divorce your white husband and go and live together. If you are so in love with each other.